Haki sikusikia vibaya. Ah.
Mbaya.
Baya. Baya.
Vibaya.
Vibaya.
Wajomba, karibuni sana man to yet another episode of Haki Sikuskia Vibaya. Mimi naitwa Anko Kenrene. Kwanza kabisa nataka kuwashukuru manze. Thank you so much for the support ambayo mmetuonesha pale UTV. Kila Friday 9 PM Haki Sikuskia Vibaya show huwa inakuja hapo, wasee wana watch manze. Muna tea, ninafurahia sana. Pia wale wasee tuna watch pale YouTube manze, shukran sana. Naona tunasonga, ndio tumeanza, tuko episode 4 sahi na tunasonga vifiti sana manze, na appreciate sana. Nakutana na wasee pale mtaani wananiambia, kazi safi, kazi safi, kazi safi. Ubaya ni hawatoi kitu. Anasema tu kazi safi na hawatoi kitu. Anyway, wajomba, thank you so much for the support. Tukimbize pale YouTube, pale UTV 9 PM tukue tunatizama. Au sio wadau? Wase wananiambia mbona Kenrene usifanye issue yako live? Nimesikia maombi yenu. Very soon tutafanya kitu inaitwa live recording. Mkuja hapa tukishoot show na director wangu pale Kenrich, mko hapa mnashuhudia sinema ikifanyika mahala hapa. Tutawaita wadau. So leo niko na guest wangu wa power sana. My mheshimiwa, my area MCA ameamua akuje leo apige story na sisi. Na kitu hamjui, kitu hamjajua bado ni ya kwamba mimi na mheshimiwa MCA tulisoma pamoja. Okay, Bible Sunday. Sio joke hiyo. Hata watoto yezi chekesha. Hayaya. Watu wa Maseno pia. Ni sawa basi. So, sitaongea mob, acha to introduce our guest MCA. Karibu sana mwesh.
Nashukuru. Naendeleaje?
Mimi niko fiti man, tunasukuma hii kazi.
Chonjo.
Kenye wasee hawajui hata before utuambie, wanadhani hii show yetu imeanza tu juzi vile imeanza kuya kwa TV. Ilianza kitambo and tukianza you are part of the show, si ndio?
Correct.
Nashukuru sana man.
Asante.
Nashukuru sana. Ambia wasee wewe ni nani na unadu nini?
Na asante, kwanza nataka nishukuru kwa hii show. Nimekuwa nikiwatch kwa UTV. Kwa hivyo mimi ni shabiki wako.
Kweli kweli bila shaka.
Lakini sijui kama nitafall kwa hiyo line ya sitoi kitu. Kwa hivyo nitajipanga.
Hawa itabidi utoe kitu.
Sitakuwa nikikuachilia hivyo na vile unajikaza.
Kweli kweli.
So nasema nawekelea uzito kwa sababu ya hii UTV na hii show yenyewe. Mimi naitwa Nathan Kariuki. Mimi ni kiongozi pale Chicago Nthawa Ward. Nimechaguliwa kama MCA mwaka wa 2017. Kimungu na mapenzi ya watu. Kwa mimi tu ndio nilikuwa MCA wa kwanza katika Embu County kuchaguliwa bila chama. Kwa hivyo mambo iko hapo sasa. Sasa ndugu yangu, tuongee nini?
Kweli.
Tuambie wazee nini?
Sasa ninataka leo utupigie story. Unajua watu wanadhani pale kwamba vile wewe ni MCA. Unajua watu wako na ile notion ya ukiona wewe ni MCA, wale ni wale walizaliwa wakapata 200 million inaongoja kwa account.
Ah?
Una aina kungoja wewe uzaliwa ukue iko yako hiyo 200 million.
Ikiwa foundation. Hey, hapana. Hapana, hapana. Kwanza ningetaka tu kujulisha wazee na sana sana vijana, mayouth ambao pengine wanatuwatch pale ya kwamba pengine kuzaliwa kwa boma ambayo haiko stable sio vibaya.
Kweli.
Kupata wazae ambao pengine hawako stable sio vibaya. Ama pengine kuzaliwa na mzae mmoja sio vibaya, ama tena hata kuwa yatima sio vibaya.
Si kwamba ni mwisho wa maisha.
Bado kuna future. So mimi kwanza nataka nishukuru sababu pale nyumbani mimi nazaliwa natoka kijiji naitwa Riando. Riando iko katika Nthawa Ward, Riando location, Siambugu Village. Pale ndipo nilizaliwa na wazae wangu, anaitwa Mwari na mwingine anaitwa Catherine, na ninawashukuru. Lakini cha muhimu ni kwamba si kuzaliwa kwa hiyo mboma nikiwa peke yangu.
Okay.
Tuko wengi, tuko wazee wengi, tuko wazee kama 7 hivi, au ni mavijana na wasichana kama 3 hivi. So unaweza fanya hesabu uone kama pengine ni chakula madhe anapika, anapikia watoto wangapi.
Mlikuwa 10.
Tulikuwa 10 na mimi ni mtoto wa 5, kwa hivyo mbele kuna 4, mimi nilikuwa namba 5, nyuma kuna watano.
Yaani kuna 4 mbele, alafu 5 nyuma.
Watano hapa chini.
Bado mtu mmoja tu mkwe timu ya Manchester United.
Arsenal bila shaka. Arsenal bila shaka.
Wa.
Lakini hata hivyo hatusikii vibaya.
Hamkusikia vibaya.
Hatusikii vibaya. Hatukusikia vibaya.
Wa. So mkaingia pale shule?
Shule yangu ya primary nilisoma tu hiyo next inaitwa Riando Primary.
A day school, eh?
Is a day school, of course.
A public school.
Ile una public school ile unaenda ukiwa very smart. Very smart in terms of hauna kiatu, kwa hivyo uko na suti ya mguu sawa sawa.
Kajua kakiwaka saa 7 au una ay.
Na oh, unatembelea kule kwa nyasi.
Wazee, ay.
Sababu hata ile mchanga ya barabara ni moto.
Ni moto sana kweli kweli.
Moto zaidi. Na sana sana ukiwa lower class unaona vile unavaa socks, yani unajikanyanga. Unajua mchanga ya Riando ni ile ya red. Unajikanyanga kutoka hapa unaenda hivi ni kama umevaa socks.
Wow. By the time unafika home, socks imefika kwa magoti.
Uko na socks tayari. Lakini bahati mbaya tu niseme tu kwa ufupi, nikiwa class 4 na 5 pale, kuna bahati mbaya ilinipata ya kwamba pale kwetu nyumbani sijui ni nini kilifanyika kwangu.
Wow.
Mimi tu ndiye yule mtoto wa wazazi wangu ambaye alifamiwa na zinaitwaje zile jiggers, zile zinadunga mguu.
Ah. Inaitwa funza. Inaitwa aje, director?
Inafunza funza inaitwa funza.
Ajui kitu huyu sawa. Inaitwa funza hizo.
Na nikiwa pale, unajua madarasa hayakuwa yamekuwa na floor, ni ile tu ya mchanga mchanga. So ukiwa pale, funza zingine zinatoa mayai, inatoa mayai, unaona tu mayai twa white tu ndogo sana.
Ah. Sijaiona mtu akiwa anafunza. Okay, mi husikia tu kuona kwa TV ni nini, lakini kuona sijawahi.
Nikikufungulia kiatu hapa, uangalie kidole changu cha mwisho karibu kiangalie pande hii, sababu kilifamiwa sana na ikikomaa ilikuwa inatoa niseme ni makojoo tu ya red.
Ay. Ah.
Unaona ni kama uko na damu pale na ni funza imekojoa.
Oh, inakuanga that bad.
Lakini nilipata funzo kwa mzazi sababu alikuwa ananitoa alafu ananiweka pilipili hapo ndio niweze at least kujiweka nikiwa clean.
Wa.
Mimi sijui ni kwa nini nilikuwa na maneno kama hayo.
Oh. Wa.
Lakini hata hivyo, sababu unasikia niko hapa katikati, hapa chini kuna twingine tundogo.
Watano. Wa.
So wakati mathe anaenda kupika kibarua kule, mimi nilikuwa nabeba. Nilikuwa nabeba tu twingine tudogo, nabeba kwa shuka, unafungiliwa mzuri na wewe unafuata mama.
Wa. Wa.
So hiyo ndio tu
So ukakuwa mwanaume juu kuna watano nyuma, so lazima uman up.
kabisa.
Cause wewe sasa si mtoto, kuna watano sasa pia wanakuangalia.
Lazima hata mbali na kukuangalia wale, yule mzazi anakutegemea wewe umsaidie, sababu anaenda kuchapa kibarua na ako na mtoto wa kubeba, na wewe pia umekomaa kidogo, sasa anakubebesha haka kandogo, so na yeye ndio aweze kubeba vitu kama mandizi, kama nduma zenye amechukua, na akiteremka anateremka na kuni, na wewe unabeba mtoto.
Ah. Wa. Wa.
So mambo iko hivyo, lakini vile nilizidi kukomaa nikapata urafiki na babu yangu, na yeye akanifundisha kuenda kuchota asali kwa kichaka. Kulikuwa na mizinga ya nyuki mingi sana
Ehe. Ile mnaenda. Oh. Kweli hata babu yangu tuko tunaenda naye ku harvest asali.
na ni tamu ndugu yangu.
Sana sana. Lakini mimi sasa nakaa huko chini, si mambo ya kupanda miti hapana.
Hapana, wewe fanya hivi, nitakupeleka moja ndio ujue.
Kuna story ulikuwa unaniambia ati babu yako alikufanyia nini?
Babu yangu tulipanda mti moja akaona niko na uoga wa nyuki.
Ehe, unaogopa.
Sasa naogopa, sijui kanapitia hapo na nakimbia. So wewe unaogopa, anajua sasa huyu tukipanda mti kule juu, ananiambia sasa kuja.
Unasikia kamoja umejifunika. Ehe. Ehe.
So anakupea kibarua ile ya kutoa, akitoa ile nini unapanguza.
Unatoa, ehe, unapanguza unaweka kwa ndoo.
Lakini kabla mwanze hiyo, sababu naogopa nyuki, alitoa mmoja hata kabla haijapanguzwa ananigonga nayo
Wa, na uko juu ya mti sasa.
kabisa. Sasa wewe ukitaka kujiachilia, shauri yako.
Wa.
Kama unataka kuwa mwanaume kamili, wacha uumwe sasa.
Akajua sasa hapo ndo.
Sasa jamaa, mimi nikakuwa mwanaume.
Wa.
Sasa akaniambia tulia sasa na upanguze pole pole pole, bila shaka.
Pole pole sasa ukaenda ukijua pole pole. Kuna story ulikuwa unanipatia Mwesh, ukiwa class 8.
Class 8 niweza kufika kwa bahati mbaya, kabla nifike class 8 nilikuwa nimesoma class 6 miaka 3. Nilikuwa narudia.
Ah, ulikuwa ushiki kitu hivyo mheshimiwa. Aya ya.
Nilikuwa nashika jameni.
Ulikuwa ushiki kitu aya.
Nilikuwa nashika jameni, lakini nilifika pale nikafikia sister yangu.
Eh.
So karibu nikienda class 6 nikienda 7, naye sister yangu anarudia. Sasa naambiwa na mzazi, we tulia kidogo, utaenda class 7 ndio kwanza ajikazakaze kidogo.
Oh.
So
Also ilikuwa mngesoma naye sababu ni mkubwa.
ni mkubwa.
So ukifika unarudi chini aendelee.
Narudi na sikusikia vibaya.
Ai ai ai. Hey, yenyewe hapo ungesikia miaka 3.
Sikusikia vibaya tu Miaka 3 hapo, 6.
Unamgoja tu aendelee. Ai ai.
Nikiwa tu hapo. Although mwaka sasa ya mwisho ya 3 sasa ndio nilierefuka zaidi sababu nilikuwa narudia kitu moja.
Wa wa.
So nikaanza kuchukua position 1 sasa tukisonga mpaka class 8. Sasa tuko pale class 8. Si nimekwambia tuko wengi.
Of course mko wengi.
Timu iko pale ya mpira kubwa sana.
So kwa class 8, kuna wenye walikuwa secondary.
So tayari wale wakubwa, tayari.
Wale wakubwa tayari wako, wako high school tayari. Na kuna wengine bado wako huku nyuma nyuma, watano.
Kuna wengine wako wako huku nyuma nyuma kidogo, wanakuja tu.
So uko class 8 peke yako ama mko wawili sasa?
Tuko na sister yangu.
Oh, wewe na sister yako ule.
Tuko na sister yangu. Lakini kidogo acha nikwambie, wasichana pengine wanapelekwa pelekwa vizuri kidogo
Kweli kweli. Muda wote unapataga vijana unakula ngori.
kuliko vijana.
Unajua sasa kama msichana mkuu wadogo haezi kaa bila nguo. But kijana atakaa na short hata imeraruka pengine iko tu hivyo hivyo.
Hawezi. Kabisa.
Basi sasa kwa msichana lazima
Kabisa. So madhe pale aliniambia nisijali sababu mimi ni mtu wa bidii. Nisijali, siku moja hiyo siku ya kufanya mtihani nitakula kama mtoto wa mwalimu. Sasa nilikuwa na bidii sana hiyo nafasi ifike ndio nikule kama mtoto.
Oh, hiyo time ya KCPE sasa wewe utakula kama mtoto wa mwalimu.
Mtoto wa mwalimu. Bwana. Sasa nilikuwa tayari kukula kama mtoto wa mwalimu na ungeamini ile bidii nilikuwa nayo, at least nipewe ile zawadi.
Hiyo time nakumbuka tukiwa dogo, ulikuwa unaona mwalimu unaona huyu ni Mungu huyu.
Yes, yes.
Huwezi karibia.
Unajua ile story pia ya kuenda kwa ile kadishi ya mtoto wa mwalimu uone amebeba nini. Hiyo sasa nilikuwa naona wakati mwingine kamchele iko hapo.
Wa.
Sasa na pale unajua sisi wakati mwingine unachapa mahindi alafu kinaumana. So tukafanya hivyo, lakini wakati ulifika hatukuweza kufaulu. Madhe alichapa kazi lakini hakuweza kufikia ile ndoto. So tukafika ile siku tukaenda rehearsal, naye madhe akaenda kuchapa kibarua. Lakini kwa bahati mbaya alirudi masaa ya saa 3:30 saa 4 usiku.
Wa. Na kesho sasa ndo mnafanya exam sasa.
Kesho ni Tuesday wakati wa mtihani. So ni kumlaki kwa mbio wale wakubwa wale wandogo.
Unajua kumeivana sasa, mambo ni mzuri sasa.
Bila shaka. Sasa tukakimbia haraka haraka kuchukua, amebeba kiondo kwa nini na kamtungi kidogo ile kamtungi kidogo tu imebeba kitu, tukasikia ni moto. So akaachilia ile kiondo imebeba, tukaangalia iko na ugali tayari imeiva.
Alikuwa ameamua kuleta take away. Ameleta take away. Mkajua hii ametoa kwa hoteli hii.
Lakini mtoto kusema ukweli, na tukaona madhe amechanuka. Sababu saa 4 kama angeamua kupika ingekuwa noma.
Kweli ingekuwa nayo.
Sasa tukawekwa sahani kwa laini, kila mtu anagawiwa kidogo kidogo kidogo, na ile supu ya Royco Cube sasa inawekwa kidogo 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 kidogo. Hiyo ndio tulikula. Wacha tu nikwambie, lakini
Ngoja. Chakula ya mtoto wa mwalimu ilikuwa ni ugali. Madhe alikuwa amebeba ugali.
sikumuuliza hiyo swali. Nilimuuliza kesho. Sababu nilikuwa nafikiria kuna muujiza itafanyika bado kesho kukuwe na kitu kingine.
So ulikuwa nadhani sasa hii ni appetizer.
Lakini hii tu ni
Appetizer yenyewe ilikuwa ni ugali na supu imewekwa ile kale ka cube kalikuwa katubo kale.
na ile Royco Cube. Kale kadogo, kale katubo kana taste kama nyama.
Ai ai ai.
Ako sasa kwanza unasikia kako tamu sana.
So ni hiyo supu na ugali sasa.
Yes.
Wa wa.
Lakini kwa bahati mbaya kuamka kesho, mambo ni hiyo hiyo, akaniombea pale, akaniambia mambo mingi nikasahau. Lakini akaniwekea kwa dishi ile ugali na hiyo supu na akafunika, na mimi nikasonga kwenda kufanya mtihani.
Wa na hiyo supu.
Na nilifanya hivyo na haki sikusikia vibaya.
Wa wa wa. Wa hapo vile hujasikia vibaya. Director anasema tuende ka break tupumue kidogo hivi tupumue. Tukirudi hata nitawaambia tuko wapi. Sijawaambia mahali tuko wajomba. Nitawaambia tukirudi tuko wapi. Otherwise saa hii nataka tuende ka break kidogo. Tukirudi mheshimiwa anaendelea kutupea stories zenye haki hakusikia vibaya. Hii ni haki sikusikia vibaya. Mimi naitwa Anko Kenrene na kitu tunasema ni sisi wote tumekapitia. Twende break.
Vibaya.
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 Vibaya.